Uzima ambao Yesu Kristo amekupa na leo amekuleta nyumbani mwake tena. Kiukweli wewe umebarikiwa sana. Katika watu ambao wamepata neema ya ubarikio, basi wewe ni mmoja wao kwa kuweko nyumbani humu mwa Mungu tena leo. Sio, mnanielewa? Mungu umekuja na gari yako, anachukua maprofeti. Wanakuambia sasa mimi nakufundisha hivi. Wewe mwambie profeti, sema ehe. Bwana amesema nikupe gari yangu au nyumba yangu. Eh. Sasa profeti, subiri Bwana huyo huyo unayesema naye mpaka aseme na mimi, akiniambia kama alivyokuambia basi nitakupatia. Sio, mnanielewa? Yaani kwa sababu wewe prophet tunamuomba Bwana. Bwana amesema Mama Sampeta, Bwana amesema unipe gari. Mwambie prophet subiri kidogo na mimi nikamuulize Bwana. Nikathibitishe kitu ambacho umesema. Ili jamani ili Mungu hawezi akakwambia wewe unipe mimi kitu. Nakuuliza swali, mbona unaongea kwa kumuuliza maneno? Ili Mungu hawezi akakwambia wewe mimi nipe kitu. Ili Mungu hawezi akasema na wewe tu wewe uniambie. Mungu akasema naomba umpelekee mchungaji wangu gari, umpelekee mchungaji wangu nyumba, umpelekee mchungaji wangu kitu fulani. Hawezi akasema. Kwa hiyo maana Mungu anaweza akasema tuna maprofeti kwamba wawape. Hiyo kama unanielewa hapo my friend. Kwa hiyo na wewe pia uwe na muda wa kutafiti sawa sawa wakati mwingine na uliofundishwa na mchungaji wako. Hata amini inapungua, umeshaliwa. Wewe mara nyingi unayumba yumba tu.
Linaanza tarehe 12 hadi 18.
Ina maana ushaumizwa, utabamizwa sana.
12 mwezi wa 6 hadi 18.
Wewe Mungu akwambie na wewe.
Walinzi wa shule.
Mungu anasema mara moja na mara ya pili na mara ya tatu. Akwambie peleka, akwambie fanya hivi. Sasa wewe anakuja sasa, Bwana ameniambia nipe gari yako, nipe nyumba yako. Wanatumia hiyo nafasi, zile ni karama walizonazo. Kwa zile karama zisitufanye sisi wachungaji au manabii sisi. Nawaambia manabii wenzangu, nawaambia manabii wenzangu wanaonisikiliza, wasitumie karama zao vibaya kwa kuwaumiza wengine. Msitumie humu kanisani vipawa mlivyo navyo vibaya. Una kipawa hiki unakitumia vibaya. Nasema na nyinyi ambao mtakuja kuwa wachungaji, msitumie vipawa ambavyo Mungu amewapa, msitumie vibaya. Tumieni kwa kuleta watu kwa Kristo au kuwajenga wenzenu. Kama una kipawa usitumie vibaya hicho kipawa alichokupa, aliyekupa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee anzia mstari wa 7.
Wakorintho wa kwanza 12:7 nasoma.
Tuanzie hapo. Ngoja kama tutatulia hapo hapo haina shida, ndio.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho
Lakini kila mmoja upewe ufunuo wa Roho ambaye ni Roho Mtakatifu.
kwa kufaidiana.
Sasa sio roho wa shetani, Roho Mtakatifu. Katika zile karama kila mmoja upewe nini? Hebu kimbiza.
Ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Ndio.
8. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima,
Maana mtu mmoja kwa moyo, kwa huyo Roho hupewa neno la hekima
na mwingine neno la maarifa,
na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
apendapo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya,
Mwingine imani katika Roho yeye yule. Unaniona mimi hapa ni mtu mzee wa imani. Mimi nilikwambia nirogi mtu anirogi, ni imani yangu. Ila wewe kusema tu hanirogi mtu ashangaa asha test zali hapo hapo. Yaani mimi nikisema hawafanyi na anasema hawawezi, ni imani. Sasa nasema ni vizuri uniige mimi kwa sababu mimi nina imani. Ukijaribu wakakujaribu na wewe jaribu tena, usichoke. Nikwambia hapa sirogwi. Yaani nina msimamo, nina misimamo yangu, nina msingi wangu nimeujenga katika Kristo Yesu, hauwezi ukavunjika. Ehe.
na mwingine karama za kuponya
Na mwingine unaona hizo karama, na mwingine ni karama za kuponya.
katika Roho yule mmoja.
Ngoja nikwambie, huko mtaani tu wako wengi tu wana karama, hawajaja huko. Bado wako wana karama, Mungu alishawekaga toka zamani. Hata wapagani wanazo, ila tu bado tu hawajaja ili waweze kufundishwa hivi vitu, hawajafika hapa. Sasa wewe Kwani unafikiri kujua kwamba una karama hiyo, unashindwaje wewe kwanza kuombea mtu ana shida, unaweka mkono? Unanisikiza binti yangu, weka mkono ukimkuta mtu mgonjwa, mwekee mkono, ombea uone kama afunguliwe. Mnanisikiliza? Hata wewe ambaye, ngoja niwaambie kitu. Nizungumze na wale ambao wanalipuka mapepo hapa kanisani. Na mtu asiwadharau wanaolipuka mapepo. Sawa? Si kama naeleweka? Na mtu asiwadharau wanaolipuka mapepo. Lakini pia kuna wale wanaowaombea wenye mapepo hapa kanisani, si ndio? Mimi nimepata mara nyingi wale wanaolipuka mapepo wanasema wale wanaotuombea wanatuminya shingo, wanatuminya makoo, wanatuminya macho, wanaminya miguu, wanaminya sana mikono. Kwa hiyo ukitoka pale ukienda kulala unaamka uko hoi. Kwa hiyo sasa jamani, sasa tunashindwa saa nyingine hata ukitaka kuanguka unawaza mara mbili, nikishuka hapa chini hao makamanda. Mimi naeleza ukweli kwa sababu tumewekwa na Mungu ili tuwasaidie. Kwa sababu nimeshawafanya vikao, nimeshawahi kuzungumza, nimeshawahi kuongea. Sasa jamani, naomba angalieni hekima yenu, watumishi wa Mungu. Nyinyi ni watumishi wa Mungu kwa watu wake Mungu. Kwa angalieni mnavyowatendea hao wadhaifu. Msitumie na nyie pia karama yenu hiyo vibaya. Mnaweza mkahukumiwa pia tena na Mungu kwenye hiyo sehemu. Mama mchungaji anawasaidia wale wanaoombea sana na mapepo yanapiga. Sasa mimi ninachotaka niwasaidie ni hiki. Inaweza ikawa ni kwa sababu ya yule anayeombea na yeye anajihami kwamba yani usipomshika vizuri vizuri unaweza ukatoka hapa hauna jino.
True Daddy.
Unaweza ukatoka hapa reception, yani pako wazi hapa sebuleni. Mtu anaanza kucheka hatoi meno yote. Unajiuliza nini? Ni alipokuwaga kanisani alipoanza kumtumikia Bwana. Kwa hiyo reception hapako sawa, meno hayapo. Kwa hiyo hivyo vyote vinawezekana, lakini mimi nataka niweke warning kwamba bado mnatakiwa kumtumikia Mungu katika kwa namna ambavyo mnaweza muwastai. Kwa namna ambavyo mnaweza. Mimi ni mtumishi wenu, mnaweza kuwastai. Kwa sababu hii ni karama Mungu ametupa. Kwa hekima yako isiwe, yani usiwe uwe na kiasi, usiminye kutumia nguvu zako zote. Mchungaji basi anapaswa kuonea wengine, aimadi ni askofu anapaswa kukandamiza wengine, aimadi ni mtume au ni nabii sasa anapaswa sasa kuwakandamiza watu wa Mungu, kuwafanya anavyotaka kuwafanya kama nyumbu. Hapana, mimi nakataa. Biblia inasema msiamini kila roho, bali hizo roho zipimeni kwa neno la nani? Ndio TBS ya kila kitu kwa watu wa Mungu. Yaani una kila anachofanya mtu, jaribu kupima kwa neno la Kristo. Jaribu kupima kwa neno la Bwana. Wewe si tunakufundisha neno, njoo na kinotebook cha kuandikia kanisani, njoo na Biblia, nenda kanisani na Biblia. Anapofunika mtume, anapofunua Biblia mtume, na wewe funua, linganisha. Sio kunywesha maji tu akupake mafuta tu si akukanyage. Saa nyingine unaona mwingine anakanyaga sehemu za siri mtu. Sijui hujaona hiyo wewe. Alafu mnajifanya kama mwingiaji mitandaoni. Sasa kama mnaona mitandaoni kuko vile, sasa niwaambie kitu. Mnatakiwa nyie ambao ni OG, tumieni neno la Bwana, kagueni vitu vingine kwa neno la Kristo. Mwingine anaombea kwa makofi, wewe unaona nini hapa? Yaani anazima mtu, unaondoka na vidole vitano, anaambia kuna fimbo za upako, fimbo za upako. Nimemuona kwa macho yangu mchungaji ameitisha vijana kanisani ambao hawajaolewa, hawajaoa, tandika. Hivi Hawajaolewa na hawajaoa. Mbele. Njoni hapa. Hamjaona watu wa kuoa nyinyi? Fimbo. Fimbo. Alitandika wadada. Ni ibada hiyo. Wewe unasema ni ibada. Nyinyi zurueni tu, kila kanisa la kwako. Kila kanisa lako. Na hujakaa sawa sawa na neno la Bwana. Unafuata tu mkumbo. Kuna mashabiki kanisani. Kuna mashabiki kanisani. Leo ukisikia hivi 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 na kukagua kagua watumishi. Hata hapo wamekuja kunikagua. Yule mzee wa kanisa ana upako, yule hana upako, yule hajui kuombea, yule anaomba. Wewe unajua kuombea wewe? Na wewe ombea tuone. Ha, yule mtume hivi ana upako, yule nabii ana upako, yule mchungaji amefilisika. Ndio hayo ambayo washirika wamekuwa wameendelea nayo. Alafu nikwambie, mimi nimegundua tatizo sio la wachungaji, tatizo ni la waumini wetu. Kwa sababu mchungaji watu unaenda kumchokoza, yeye hana magonjwa, yeye hana shida. Wewe una shida, umeenda tena unakagua, huyu hana upako. Uko kwa mwingine, kwa Maigala. Hujakaa kwa Maigala sasa, huyu ana kipara kirefu. Umeshika tena umeenda kwa Mandelile. Hujakaa kwa Mandelile, yani sasa utakutana mpaka na fimbo. Kwa sababu wewe una shida, alafu hutaki hata kukaa. Kaa jifunze neno la Mungu. Kaa jifunze. Alafu mimi nampenda Mungu, anasema wazi kwamba jamani, sio kila madhabahu mnayoiona ni ya Mungu au ya kumtolea Bwana. Anasema isipokuwa nitakapolichagua, nitakapokuchagulia mimi na nitakapopachagua mimi, wewe ukae. Nitakapolikalisha jina langu, wewe ukae. Alafu hapo ukikaa, anasema na ufanye mambo yote ambayo nitakuagiza ufanye ukiwa hapo nilipolikalisha jina langu mimi Bwana hapo. Kwa sababu huyu Paulo anayekuhubiria leo, huyo Paulo alikutana na madhabahu zinaitwa kwa Mungu asiyejulikana. Siku nyingi nyingi Dar es Salaam pale, siku nyingi tu hata Mbeya, siku nyingi kwa Mungu asiyejulikana anaabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba nisomee maandiko. Mstari wa 10.
Wa 10. Na mwingine matendo ya miujiza.
Na mwingine matendo ya miujiza, ni matendo Mungu ameweka.
Na mwingine unabii.
Sasa hiyo wengine imekuwa ni nafasi ya kupiga hela. Basi kama ni kupiga hela mimi jamani, basi ningetajirika. Maana watu wengi wanakuja na ninawasaidia tangu nimeanza, nina miaka 12 leo kwenye kazi hii. Hivi ningekuwa nafanya hivyo nafikiri ningekuwa niko wapi? Mimi nina hofu ya Mungu. Dhamiri yangu inaniambia siku moja nitakufa. Alafu pia nitahitaji kujibia kila kitu. Basi kama Mungu hajasema tu na wewe nitamuomba tu, taishi hivi. Siwezi maisha yangu mpaka nitaondoka kwa Baba, mpaka nitarudi kwetu. Siwezi nikatumia nafasi yangu ya uchungaji kumuonea mtu hata siku moja. Na wewe ukawe hivyo kwa jina la Yesu. Anasemaje?
Na mwingine unabii.
Na mwingine unabii,
Na mwingine kupambanua roho.
na mwingine kupambanua. Unashindwa hata kupambanua. Unashindwa kupambanua, utapambanua. Kupambanua ni wapi? Huyu amevamiwa sasa hivi. Hata huwezi ukamwambia kwamba umevamiwa wewe, hauko sawa. Ni upambanuzi. Anayepambanua ni mtu amejazwa na Roho Mtakatifu.
11.
11.
Lakini kazi hizi zote
Lakini kazi hizi zote
huzitenda Roho huyo mmoja,
huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule,
yeye yule, akimgawia kila mtu
akimgawia kila mtu peke yake kama pendavyo.
peke yake kama apendavyo yeye.
Yeye ndiye amependa mimi niwe hivi. Yaani hii ni karama. Unaponiona mimi nimesimama mbele yako, ni karama hii.
Amina.
Ni karama hii kutoka kwa Mungu.
Na mimi hii natakiwa niitumie vizuri kwa kuwafanya watu waokoke, watubu, waache dhambi. Nilikwambia wachawi wanakuwepo kanisani wanaloga.
Lakini sasa viungo ni vingi.
Lakini sasa mimi nina deliverance la hili neno, baadaye nitaanza kutibua tibua. Usianze kusema huyu ametokea kuzimu tena. Sio kama naeleweka?
Amina.
Ndio.
Lakini sasa viungo ni vingi,
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
ila mwili ni mmoja. 21.
21.
Na jicho haliwezi kuambia mkono,
Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe.
sina haja na wewe, Wala tena kichwa.
Sikia my friend, ndivyo tulivyo kanisani. Yaani ili kanisa liweze kusimama, na wewe lazima uwe unatumika kama mkono wa kanisa, uwe unatumika kama pua wa kanisa, uwe unatumika kama jicho la kanisa, uwe unatumika kama sikio la kanisa. Yaani kwa manufaa ya Kristo. Ukiwa hapa ni kwa manufaa ya Kristo. Wewe ni mwili, sio unatuletea kutuzuia kazi ya Mungu.
Amina.
Wewe unajidai nini kwa sababu ya miguu yako mizuri? Itafutika hiyo, itateguka. Eti unalinga kwa sababu ya uzuri wewe, ni Bwana amefanya uwe hivyo, lakini uwe mvuto katika kanisa la Yesu. Usikuletee kiburi chochote.
Wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu,
Wala tena kichwa hakiwezi kikaiambia miguu,
sina haja na ninyi.
sina haja na nyinyi.
Amina.
Jamani, tabia za kutulinga hizo, hasa ukiwa Mungu akikufa, yani akakuheshimisha au akakufanya. Sikiliza nikwambie, kwenye sekta zote hapa tukiwa hapa nikwambie hatufanani, lakini sote ni viungo vya Kristo. Wewe unaweza ukawa ni una pesa kuliko huyo, lakini Bwana ni ukumbuke, ni Mungu amekufanya uwe hivyo. Lazima utathmini kwamba kwa nini Bwana amekufanya wewe hivyo na huyo asiwe kama wewe. Kwa nini Mungu amenifanya mimi niwe hivi, kwa nini usiwe wewe? Kwa nini mimi niwe kiongozi wako, kwa nini usiwe wewe? Sasa mimi sitaki kujivunia hicho ambacho ninacho kwa kukunyanyasa wewe kwa kile ambacho ninacho, na wewe usininyanyase mimi kwa kile ulicho nacho. Sote ni kiungo kimoja katika mwili wa Kristo. Tunaifanya kazi ya Kristo, tunaujenga mwili wa Kristo. Wanatapeli, kuna wachungaji wanatapeli, kuna wachungaji wananyang'anya hela za washirika, ni walafi. Sio, unanielewa?
Amina.
Wana tamaa, wanakwenda wanawakopa. Na nyie washirika, sitaki mambo ya kuwakopa wenzenu alafu mna hamlipi. Mnasubiri baada ya Jumatano ya kuvunja roho ya madeni. Lipa, dawa ya deni ni kulipa.
Bali zaidi sana, vile viungo vya mwili vidhaniavyo kuwa
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi,
vinyonge zaidi, vyahitajiwa zaidi.
vyahitajiwa zaidi.
23. Na vile viungo vya mwili
Sio, unanielewa? Yaani wewe nimekuambia imba pale, unapiga makofi kule, unasema imba pale, tunategemeana.
Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima.
Ndio vidhaniwavyo kuwa havina heshima. Wewe nasema na wewe ambaye uko hapa, yaani wewe unajidhania kuwa hauna heshima hapa, una karama. Ukikaa hapo unaniona mimi mchungaji, unamwona mzee Therina, unamwona mzee Josefu, unamwona huyu baba ameamua. Huyu mimi sikumwambia kae hapa, ni yeye ameamua. Na wewe amua. Unataka kuonekana, na wewe amua. Unamwona baba Bulaya amekaa pale, anaonekana anakuwa maarufu, na wewe amua. Ni kiungo, akikaa hapa ni kiungo, anajenga kanisa. Akikaa pale ni kiungo. Yule budi pale akiimba ni kiungo. Wewe unajidhania kila siku mimi sina karama, sina cha kufanya, niko kanisani. Na kule mtandaoni nimemwona sana Joeli. Na Baba nimemwona sana. Ni kwa nini? Kwa sababu ukikaa nyuma nyuma kule, yani hueleweki.
Mara kwa mara. Sio mnanielewa? Tafuta cha kufanya. Unajidhania wewe sio maarufu, hauna kitu, hauna kipawa. Una kitu mbele za Mungu, una heshima. Haujaamua mwenyewe na Mungu anakuheshimu. Mimi nilikwambia unaweza ukatuona tuko hapa, unaweza ukaniona mimi nasimama hapa nahubiri, lakini kuna kamtu kamoja kanakoniombea na kanaonekana kana heshima kabisa, kanaonekana kana dharau, na hilo ndio kusudi ambalo Mungu naye amemtuma na hilo. Kwa hiyo kazi yake kenyewe, Baba Mungu, hapa kanisani mimi sieleweki, hawanielewi, hawanitambui, lakini nimejificha kwenye kona hii ya Bwana. Namwombea mtumishi wako awe na upako, karama hii iendelee kuonekana kwa jina la Yesu, ili akihubiri tuwe tunafurahi, tuwe tunabarikiwa, tuwe tunapona, tuwe tunafunguliwa. Kenyewe kila kakija ibada ni kuombea hivyo tu, kametulia, kamebana kona, kanaendelea, kananena, kanasema ni sawasawa na yule Ana binti Fanueli. Inaandikwa Yohana 6 ule mstari wa Yohana 2, Luka 2 ule mstari wa 36, Biblia inasema kuna binti moja aliitwa Ana binti Fanueli. Yeye aliolewa miaka 7, kama mwanaume kakafa. Maana yule mwanaume alioa mwanamke ambaye ana kusudi la Bwana. Yeye kusudi lilikuwa sio aolewe, yeye kusudi lilikuwa ni kuna watu wengi lilikuwa kusudi ni kwamba akae hekaluni nyumbani mwa Bwana miaka 80 mpaka Yesu anatokea. Kenyewe kakiomba, kakinena kwa lugha na kufunga, akatokea jamaa akaamua kumuoa mwana, akakata roho, akamuondoa kwenye maisha ya binti, kwa sababu hiyo ili aendelee kutimiza ile kusudi. Hata wewe lazima uangalie mwanamke ameolewa alafu mwanaume anakufa. Elewa, inawezekana ikawa ni sawa na yule binti Fanueli alipoolewa na yule kijana, yule kijana akafa. Nimesema akabaki mjane miaka 80. Yeye kazi yake kanisani ananena kwa lugha, anaomba kutokea kwa Yesu, anamwombea Yesu atokee, anaomba Yesu aje, anaombea ujio wa Yesu, anaombea Yesu kuja, anaombea Yesu aje, anaombea Yesu atokee. Mpaka Yesu anatokea, watu wanashangilia. Kenyewe ndio kametokea, kamemaliza kusudi. Kanasema shangilieni sana, miaka 80 niko kanisani, ninanena kwa lugha, ninaomba sana, nachoshangaa nyinyi mnachekelea, lakini mwenzenu nimepata tabu. Ndugu zangu walikuja na bajaji wakasema ndugu yetu ameharibikiwa, tumbebe jamani, arudi nyumbani. Hata wewe ukiwa kwenye kusudi la Bwana unatimiza kusudi, kuna wajinga ambao watakuona wewe ni mjinga, watakuona wewe ni mpumbavu, watakuona umechanganyikiwa. Wewe unaposikia kufunga, unasikia kuomba, unasikia kunena kwa lugha, endelea. Unasikia kwenda kanisani, endelea. Unasikia kwenda mlimani, endelea. Unasikia maombi, msukumo mkubwa, endelea.
Amina.
Binti Fanueli, na alikuwa hathaminiwi kanisani, hawamuelewi. Kama wewe ambao umekuwa yani hujielewi kama vile, yani kama upo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana ameweka kusudi ndani yako. Mimi nakwambia, unaniona, ukimwona mtu anaendelea, usifikiri anaendelea tu. Hapa nikwambie, mimi nina watu ambao wananiombea mimi. Kwanza nisha invest kwenye mioyo ya watu. Kabla ya kupata wewe, kuna watu nishaga waombeaga sana, nishawekeza kwa wananikumbuka katika hiyo mema, wanaendelea kuniombea hapo. Hata wewe tena kuna mema niliyopanda kwako. Sikiliza, kuna mtu yuko hapa anawaza, yaani mchungaji, ungenipa 50,000 ningebarikiwa sana, ungenipa